Waliweza kukutana na kundi hilo ambalo liliwafyatulia askari risasi na ilibidi askari kujihami kwa kujibu mapigo. Katika harakati hizo watuhumiwa 6 walijeruhiwa na wengine walifanikiwa kukimbia. Waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali ya Rufaa Tumbi kwa matibabu, lakini madaktari walibainisha kuwa walikuwa wamefariki. Eneo la tukio lilibainika kuwa walichokuwa wamebeba watuhumiwa hao ilikuwa ni TV flat screen zilipatikana 4, mapanga 5, bisibisi 2, kisu kimoja, kofia moja ya jeshi, kofia moja ya kijeshi na plate namba 1 ya pikipiki MC 416 DEP. Kati ya vitu hivyo baadhi vimeshatambuliwa na wahanga kuwa ni miongoni mwa vitu vilivyoporwa katika matukio hayo. Ndugu wanahabari, hivi karibuni katika mkoa wa Pwani tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2022 majira ya saa 8:30 za usiku wa manane na tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2022 majira ya saa 9:30 za usiku wa alfajiri kulijitokeza uhalifu wa kuvamia usiku katika nyumba za watu katika maeneo ya Korogwe na Muheza wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani. Katika uvamizi huo watu zaidi ya 10 walivamiwa na miongoni mwao wakiwa ni wanafunzi wa chuo cha VETA kilichopo Kongowe mkoa wa Pwani, ambapo baadhi walijeruhiwa na kuporwa mali mbalimbali na nyingine kuharibiwa, na hawa walijeruhiwa kwa mapanga, wengine kwa marungu katika maeneo mbalimbali ya mwili. Kutokana na matukio hayo, jeshi la polisi lilianza kufuatilia ikiwa ni pamoja na kuwahamasisha wananchi kutoa taarifa zitakazosaidia kuwakamata wahalifu hao. Tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2022 usiku wa manane majira ya saa 8 hivi, polisi mkoa wa Pwani walipokea taarifa kutoka kwa raia za kuonekana kwa kundi la watu lililoonekana eneo la Misugusugu, barabara ya Zogowale, wakiwa na mapanga na wengine wakiwa wamebeba. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linatoa rai kwa wahanga wengine wa uvamizi huo wafike katika kituo cha polisi Kibaha kutambua vitu hivyo kama ndivyo vilivyoporwa kwenye matukio hayo. Pia tunaomba wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yao na kutoa taarifa pale wanapobaini vitendo vya kihalifu na wahalifu.